Uwanja wa Tanzanite kwa raha kwenda
Na vibe babu, kwa sababu moja nimekuja kulishuhudia timu langu pendwa.
Ni timu lako, sio timu yako, ni timu lako.
Ni timu langu yani sana sana sana.
Ni timu lako linakufurahisha. Wewe umetokea wapi kwanza? Tuanze hapo. Unaitwa nani?
Mi nimetoka Arusha, naitwa Idi.
Umetokea wapi? Unaitwa nani? Idi, umetokea Arusha.
Nimetoka Arusha pale majengo ya juu. Nimekuja kuishuhudia timu yangu pendwa inipe raha.
Ikupe raha. Bana, umeshindwa kujizuia kutoka Arusha mpaka hapa ndugu yangu.
Maana ni karibu sana, so sijaona kama kuna kizuizi chochote cha kunizuia nifanye nisifike uwanjani.
Sasa.
Nimeona nifike ili nishuhudie live kwa mara ya kwanza timu yangu.
Sasa kuna mtu angefikiria labda kwa sababu ya changamoto yako ulikuwa nayo ya viungo na nini, ingekuwa ni shida kidogo kuja uwanjani, lakini umeona haiwezekani, yani viungo isiwe shida.
Viungo sio tatizo babu.
Sawa sawa.
Unajua hata huu ulemavu sio kwa mpango yangu, ni mpango ya Mwenyezi Mungu.
Sahihi.
Kwa hiyo huu ulemavu haunizuii kufika popote, umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo nina uwezo wa kutoka hata hapa kuifuata timu hata Dar, naweza nikafika.
Sawa sawa. Naenda hata Dar.
Kwa hiyo sio ni tatizo kabisa.
Nini matumaini yako ndani ya kikosi cha Young Africans? Kwanzia umeanza kusema timu lako linafurahisha.
Matumaini yangu ni ushindi tu, ni ushindi tu.
Sawa sawa.
Na ushindi wa timu yangu leo ni kuanzia goli 3 mpaka 4.
3 mpaka 4.
Ya.
Mbona nyingi sana hizo?
Kawaida yetu, kawaida yetu.
Hii jamaa wamesema mkatambe mnapotambaga hapa ni kwa watu hapa.
Hayo ni maneno hata kwenye kanga yamu.
Wamesema hapa. Sema tambeni kwenu, sio hapa.
Amna. Ndo tunatamba hapa hapa leo sasa.
Mmekuja kutambia hapa hapa kwao.
Hapa hapa kwao.
Wewe Fountain Gate unawaonaje?
Ni timu nzuri. Ni timu nzuri, siwezi kuwachukulia poa. Ni timu nzuri, lakini mimi naliamini timu langu. Limejipanga, lazima tushinde.
Ni timu lako. Mchezaji gani wewe umetamani kuja kumuona sana?
Lazima tushinde. Aisee, leo nina hamu sana kumuona bwana harusi shemeji.
Harusi imepita siku nyingi lakini nyie bado.
Yani lazima yani natamani sana kumuona Aziz Ki na Clement Mzize.
Bwana harusi Stefan Azizi.
Hao ndo wachezaji ambao wananifurahisha sana aisee.
Furahisha sana hao. Nawapenda sana wachezaji hao.
Kabisa yani.
Tukio gani la Aziz Ki hutolisahau, yani unalikubali kweli kweli?
Tukio la Aziz Ki ni matukio mengi tu.
Hana tukio moja.
Hana tukio moja.
Tukio mengi sana.
Ni matukio mengi sana na yote ni muhimu.
Na yote ni muhimu. Sawa sawa.
Lakini kubwa kabisa ile mechi ya Simba na Yanga
Ipi sasa manake?
alimtunguaga Manula.
Ile ya kusawazisha moja moja ile. Free kick haina mbambamba. Ile ndo nalikumbuka lile.
Yani itaishi miaka mingi kwenye kinywa changu.
Free kick haina mbambamba. Ulikuwa kwenye hali gani? Maana Simba alikuwa anaongoza pale.
Haisee, kwanza nilikuwa yani niseme yani nilikuwa na pressure kubwa sana. Nilikuwa nafikiria yani jinsi nikichukulia ile game nilikuwa naona ni kama vile tunapigwa. Sasa nikawa najiuliza hapa sijui nani atakayesawazisha.
Pigwa na Simba hii.
Yaani nilikuwa naona kila wakikosa Yanga nafasi nilikuwa naumia sana kwa kweli.
Sawa sawa.
Wakati pale goli limepatikana la Aziz Ki,
Nasema wameisha.
nilishangilia takriban dakika kama 10 hivi, siangalii mpira.
Unashangilia tu. Na bahati nzuri ile ilikuwa ilipofunga ile jaka kidogo ikaenda half time. Kwa hiyo ilikuwa ni kushangilia tu.
Yani ilikuwa kushangilia tu, ilikuwa vibe la ise.
Hongera sana bwana.
Asante, asante.
Tuambie hizi goli nne ulizotabiri leo nani na nani? Umezizwa naye pata majeruhi kwa mechi na Azam ile. Pole bwana, wachezaji unawakubali hautawaona leo.
Sawa tu sitawaona lakini
Lakini waliobaki pia wanakupa raha.
wananipa raha.
Huna wasiwasi. Vipi unamwonaje Stefan Aziz Ki ukimwangalia?
Sina wasiwasi. Huyo shemeji.
Wewe usema Azizi tu mpaka useme shemeji.
Shemeji yetu huyo.
Shemeji yenu. Fresh kabisa, mna enjoy kuwa na shemeji.
Tuna enjoy.
Anawapa raha, mna shemeji alafu anawapa raha.
Anatupa raha.
Hamna wasiwasi.
Shia.
Hongera bwana. Vipi leo ukiangalia Fountain Gate wenyewe wanasema leo ni siku ambayo Yanga wanataka wakatambe kwao, sio hapa.
Asante ndugu. Fountain Gate. Mimi naona kama watakula goli 3.
Goli 3. Mbona inaonekana goli 3 kama nyingi hivi ugenini hapa?
Sio nyingi. Lazima hata saba tu.
Kwa Yanga 3 chache sana.
Hata saba sawa tu.
Hata 7 inawezekana.
Kwa Yanga hata 10 unakula.
Maana timu kubwa hiyo.
Kwa Yanga hata 10 unakula.
Kubwa sasa. Na mnamtaka ubingwa.
Tunataka ubingwa.
Nataka ubingwa.
Ubingwa tuseme tu asilimia 99.
Mechi zilizobaki chache.
Mechi.
Umesema?
Ubingwa asilimia 99 babu.
99% vipi pointi moja tu.
Moja tu, moja tu, yani moja tu ndo, yani asilimia 1 tu babu.
Pointi moja ile. Mechi zilizobaki 4.
Sasa sisi hatuna cha kupoteza.
Hamna cha
Kila mechi kwetu ni fainali.
Okay.
Na mtu atakayekutana na Yanga anakula chuma nyingi.
Za kutosha.
Ili kusudi akajipange kabisa kwamba nakutana na Yanga iliyokamilika. Kwa wapinzani yani wajiandae kwa mateso kwa mara nyingine.
Basi shukrani sana. Watateseka sana.
Watateseka sana.
Basi shukrani sana.
Watateseka sana.
Poa poa, kila la heri.
Asante, asante.
Haya.
Haya haya.